Peoples! Tabora wera wera, muko sawa sawa. Na Waswahili wa pwani wanasema wali wa kushiba unaona kwenye nini? Nyie ni wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Hongereni sana. Cha kwanza kabisa, ndugu zangu wa Tabora, kwa niaba ya chama niwapongeze kwa dhati sana kwa namna ambavyo kila mmoja leo siku ya Jumatatu amesikia wito wa kuja kwenye kikao, akatoka nyumbani kwake kuja kusikiliza mwenyekiti wetu wa chama anasema nini. Hongereni sana kwa kuja. Mmekuja hapa, tunaomba mtuazime masikio yenu na naamini mko tayari. Mtatoka hapa muende mkatekeleze kile ambacho tutakubaliana. Kwa karibuni na hongereni. Lakini la pili niseme, Wanachadema tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele, kwa sababu chini ya uongozi wa Kamanda Mbowe tumejenga chama imara, tumejenga chama ambacho kiko kwenye mioyo ya Watanzania kuliko chama kingine chochote. Na kuthibitisha hilo, nitaomba niwape mifano michache. Mwenda zake kwa miaka 5 aliamua vyama vya siasa visifanye kazi, lakini kwa ubunifu wa uongozi wa Chadema tuliweza kwenda kata kwa kata, tukaenda tawi kwa tawi, tukaenda msingi kwa msingi, tukaenda nyumba kwa nyumba, na nyie ni mashahidi kwenye programu ya Chadema ni msingi. Na mwaka 2020 tulikuwa na nguvu kuliko mwaka mwingine wowote wa uchaguzi. Ikawathibitishia watawala kwamba huwezi kazima moto kwa kuufunika na majani. Wakati wenzetu wote wamekuwa hoi wa vyama vingine, lakini Chadema inazidi kuwa na nguvu katika mazingira yoyote. Waliyefungwa magerezani walikuwa viongozi wa Chadema, waliyepigwa risasi walikuwa viongozi wa Chadema, waliyefilisiwa walikuwa viongozi wa Chadema, lakini Chadema ikawa na nguvu kuliko wakati mwingine wowote. Lakini tumeanza operesheni hii, operesheni haki, wakadhani operesheni zetu ni za kukurupuka kama za kwao. Siku moja tukasikia Mheshimiwa Rais yuko Kariakoo. Maanake kwanza alianza kuteua, akaona teuzi hazisikilizwi kuliko mikutano ya kamanda wa anga, akaamua kwenda Kariakoo. Sasa tukaona kuna Kariakoo ngapi Tanzania, ikaishia Dar es Salaam. Leo wanasema watakuwa na mkutano wa watu 10,000 kwenye ukumbi wa Kikwete. Sema huo ukumbi unaweza kuchukua watu wangapi? Lakini sisi operesheni zetu zinakuwa zimeandaliwa, zimepangwa, zinafanyika kuwe na jua, kuwe na mvua. Wanapenda hawapendi, tutaendelea na operesheni haki na mpaka haki itapatikana. Tukiwa na mwenyekiti taifa ndio msemaji mkuu wa chama, na sisi tumekubaliana tunakwenda kwenye makao makuu ya kanda, tukijaliwa tunakuwa pamoja, au kama hapa tunakuwa pamoja. Baada ya pale tunatawanyika kwenye mikoa. Mimi nimekuja hapa jana usiku nikitokea Kigoma, pacha wangu naibu Zanzibar yuko Katavi, mwenyekiti yuko hapa anapiga akinyanyuka, anaipiga kanda ya kati. Tutapiga kanda zote 10, hii ni kanda ya 4, tutapiga mikoa yote 32, na tukirudi awamu ya pili tutakwenda jimbo kwa jimbo, majimbo 264, tutaenda kata kwa kata, kata 3959, na hakutakuwa na kulala Mpaka haki itapatikana. Kwa sababu kikao hiki ni cha mwenyekiti, naomba wana Tabora mjini kwa heshima kubwa, kwa heshima ya kanda yenu, maana nyie ndio mmepewa kazi ya kubeba heshima ya kanda ya magharibi.